Ijumaa ya tarehe 20 mwezi wa 4 2018, ni kukaribisha katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Zanzibar Leo likipambwa na habari kubwa inayosema wasema watajiuzulu ikiwa basi ni kufuatia sakata la vijana under 17 kuondolewa katika michuano ile ya CECAFA. Nasema kwamba watajiuzulu endapo ikibainika kuwa walifanya uzembe wenyewe. Basi habari nyingine katika gazeti nasema 14 zadhibitisha wavu ufukweni Muungano. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo likipambwa na habari hizo kubwa mbili. Gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa, sauti ya watu Tanzania Daima Ijumaa ya leo linapambwa na habari kubwa inasema upinzani wa Yanga kafu usipime, kikosi cha tua kutoka Ethiopia, wadau TFF waipongeza. Ni Yanga hao wakipongezwa baada ya kutua katika hatua ya makundi ya CAF. Lishante aipania dabi, ule mchezo wa Simba na Yanga. Lishante aupania mchezo huo. Ngorongoro Heroes matumaini kibao DRC. Na habari nyingine nasema Bakari Shime full mchecheto kwa Singida United. Na habari nyingine katika gazeti hili katika upande wa burudani, Diamond Nandy wahojiwa na TCRA. Gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari picha ya Yanga hapa, inapambwa na habari kubwa inayosema Yanga ya noga, Karia Dr. Msola wafunguka, Haji Manara arusha kijembe. Na habari nyingine nasema harusi ya mla Alikiba milioni 60. Na habari nyingine nasema Simba kuiua Lipuli mapema Samora. Na habari nyingine, gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema Simba waisahau Lipuli kisa Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mtibwa Sugar Stand United uamuzi ni wao katika kombe la FA watakapopambana katika nusu fainali ya kwanza. Na habari nyingine katika upande wa burudani nasema Diamond Platnumz Nandy waomba radhi. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti la Jamvi la Habari katika upande wa spoti linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yatinga makundi Afrika. Gazeti ikiwa nimepambwa na habari picha kubwa ya wachezaji wa Yanga pamoja na wale wa Wolayta Dicha wakiwa wanawania mpira na Yusuf Mhilu anaonekana yuko imara kabisa hapa, anawania mpira na wachezaji wawili wa Wolayta Dicha. Habari nyingine katika gazeti nasema Trump atishia kugoma mazungumzo na hakimu. Basi ni habari ya kisiasa. Katika upande wa michezo tu ni hii moja tu hapa inayosema Yanga yatinga makundi Afrika. Basi kujua kwa undani habari hii, nakala kwa undani zaidi kabisa gazeti, nunua gazeti lako hilo uweze kujua kwa undani zaidi. Gazeti nyingine, gazeti Mwananchi katika upande wa michezo na pamba na habari kubwa nasema mtihani mgumu kwa Yanga kafu huu hapa. Mtihani upi huo? Basi nunua gazeti lako hili uweze kujua kwa undani zaidi gazeti ya Mwananchi. Na habari nyingine katika gazeti nasema mmiliki wa Chelsea apewa orodha ya makocha. Mmiliki Chelsea apewa orodha makocha ni Abramovich. Huyu ni yule mmiliki Abramovich amepewa orodha ya makocha. Juve nasema Juventus yawaita Pogba Morata baada ya Pogba kutokuwa na maelewano mazuri na kocha wake Jose Mourinho. Kwa hiyo Juve wamemuita Pogba na Morata waende kajiunge na timu yao hiyo ya Juventus. Gazeti Nipashe katika upande wa michezo linapambwa na habari kubwa nasema Okwi Manola kuisubiri Yanga Sports Club. Simba yashtukia wanaweza kulimwa njano dhidi ya Lipuli, hivyo wameamua kuwatunza ili wakalimwa kadi za njano wakakosa mchezo wa Yanga. Habari nyingine katika gazeti nasema ushindi Yanga watinga bungeni baada ya wabunge kuipongeza Yanga kwa kutinga katika hatua ya makundi. Abramovich akubali siri kumrisi Conte. Hiyo ni juu ya Conte kutoka Chelsea. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa nasema Yanga shangwe kila kona, ni baada ya kuingia katika hatua ya makundi. Na habari nyingine nasema Kiba avuna mamilioni kwenye ndoa yake. Na habari nyingine nasema Ngorongoro yaenda Kongo na matumaini kibao. Katika habari nyingine nasema Nadal atinga raundi ya tatu Monte Carlo. Habari kamili katika ukurasa wa 28. Nne za tinga robo fainali Muungano. Habari kamili katika ukurasa wa 30. Gazeti mahususi kwa habari za michezo ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inayosema Striker Togo amng'oa ngoma Yanga. Ni yule rasta wa Wolayta Dicha bosi Jangwani acheza kama Pele Ethiopia. Na habari nyingine nasema Messi amzuia Griezmann Baka. Simba wazima mgogoro mzito ndani ya gari. Mgogoro gani tena ndani ya gari huo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Isingekuwa hivyo, safari hii watu wangechapana bakora Msimbazi. Basi kujua kwa undani, nunua gazeti lako hili la Bingwa leo Ijumaa tarehe 20 mwezi wa 4 2018. Habari nyingine nasema Yondani Ninja waacha gumzo Ethiopia. Simba waifanyia umafia Lipuli kwao. Na habari nyingine nasema mfahamu mke wa Alikiba. Basi makala ya kumfahamu vizuri kabisa mke wa Alikiba hii imo ndani ya gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine nasema Marcelo awatisha Bayern Ronaldo. Mourinho amvulia kofia Pogba. Na upande wa mwisho gazeti la Bingwa unapambwa na habari kubwa inasema mikwara. Marcelo aanza kuwatisha Bayern, amtaja Ronaldo. Na habari nyingine nasema Wilshere amvuruga Arsene Wenger. Ubingwa wa mtia wazimu Sterling. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Alonso afungiwa mechi 3. Majeraha ya tibua dili la Squira Madrid. FIFA yatangaza ujio mpya wa VAR. Basi hilo ndio gazeti la Bingwa likiwa limepambwa na habari hizo mbalimbali katika ukurasa wa mbele na ukurasa wa mwisho. Gazeti Mwanaspoti Ijumaa ya leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema vigogo Yanga wateka striker. Huyu Wenger akitoka tu Vieira anatua. Okwi Boko mbona fresh. Na habari nyingine katika gazeti nasema Waarabu watano wataka Yanga. Wapo Al Masry kutoka Misri, wapo Raja Casablanca kutoka Morocco, wapo RS Berkane kutoka Morocco, wapo Al Hilal kutoka Sudan na USM Alger Algeria. Hiyo Waarabu watano hao ambao huenda Yanga akakutana nao katika makundi. Habari nyingine katika gazeti nasema ndoa ya Kiba mwanzo mwisho, ipo ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na habari nyingine nasema kiungo Jangwani atia hofu. Ndio gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili napambwa na habari kubwa nasema for sale. Gazeti hili limepambwa na habari picha kubwa kabisa ya Paul Pogba kwamba anauzwa. Tetesi za mastaa majuu, Wenger amnyatia tena Karim Benzema, amtoe huko Madrid amlete Manchester United. Basi hizo ndio kurasa za magazeti ya michezo kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 20 mwezi wa 4 2018. Basi ili kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uendelee kupata habari hizo, na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata. Asante sana, Ijumaa njema.